Hii ni K-News habari.
CCM oye! Wakaleta hoja ya mwisho, wanasema sisi na Chadema tukae tuunde katiba kwa niaba ya Watanzania. Sisi tukasema hapana, katiba hii si ya vyama viwili wala si ya chama kimoja, ni katiba ya wananchi wa wapi? Watanzania wote, bila kujali itikadi, bila kujali vyama vyao. Sisi hatuwezi kufanya usaliti wa kushirikiana na mtu mmoja kuandika katiba kwa niaba ya Watanzania. Tulipokataa hilo sharti ambalo haliwezekani, wakakimbia wakasema sasa mazungumzo yamekwisha na maridhiano hakuna. Na mimi nikawaambia maridhiano sio ya mtu na chama, ni ya Watanzania. Tunaridhiana na Watanzania wote. Kwa hiyo ukijitoa wewe, tunaendelea kuridhiana na waliobaki, tunakusubiri hasira yako ishe, alafu urudi turidhiane. Sasa hapo ndipo tulipo. Baadaye kwa kufuata masharti na ushauri uliotolewa na kikosi kazi kilichoteuliwa kutokana na vyama vya siasa, Bunge la Tanzania likapelekewa miswada ya kuleta mabadiliko ya sheria za uchaguzi ili ziweze kufanya kazi yake vizuri. Na bunge kwa kanuni zao huwa wanaitisha watu wenye maoni waende wakatoe maoni yao. Watu 3,900 kutoka katika taasisi mbalimbali walienda Dodoma kukutana na bunge na kamati ili kueleza maoni yao kuhusu miswada mitatu: mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, na mswada wa sheria unaohusiana na tume ya uchaguzi, na mswada wa sheria unahusu sheria ya vyama vya siasa. Maoni yalipokelewa na bunge. Wabunge wako hapo watakuwa mashahidi wangu. Ukipeleka maoni yako, mengine yanakubalika, mengine yanakataliwa. Ndio maana yake. Kama yote unayotaka wewe itakubaliwa, wewe ndio utageuka kuwa bunge. Maana lazima ulipe nafasi bunge lifanye maamuzi linavyoona inafaa. Sasa katika mabadiliko ambayo bunge limefanya, nitawaeleza kwa ufupi. Kwanza, walikuwa wananung'unikia kwamba uchaguzi unasimamiwa na madedi. Hawa si madedi wa halmashauri za wilaya au madedi wa manispaa kama ya hapa, kama hapa Mbeya. Sheria hii mpya ambayo imetungwa na bunge imeondoa neno dedi katika uchaguzi. Kwa hiyo madedi waliokuwa wametajwa kwamba lazima wasimamie uchaguzi, sasa hawatasimamia uchaguzi wote kwa pamoja. Sheria inasemaje? Sheria inasema tume ya uchaguzi sasa itafanya uteuzi kutoka kwa watendaji wa serikali waandamizi. Na watendaji wa serikali waandamizi wako wengi. Ukienda vyuo vikuu utawakuta wengine wala hawajateuliwa na rais, wapo tu, wameteuliwa na bodi za vyuo, wasomi wakubwa, kwamba wanaweza ndio wakateuliwa. Na sheria imeweka masharti juu ya watakaoteuliwa kusimamia uchaguzi, kwamba watachunguzwa na mtu yeyote ambaye amekuwa kiongozi wa chama chochote cha siasa hataruhusiwa kuwa msimamizi au msimamizi msaidizi. Hayo masharti na sifa za kuteuliwa, lazima kuwa msimamizi, lazima uwe ni mtu ambaye una uzoefu, una uwezo na una nidhamu na mwaminifu katika kusimamia kazi hii. Jambo lingine ambalo lilipigiwa kelele ilikuwa ni la wagombea kupita bila kupinga. Zamani Ukiteuliwa na CCM au na chama kingine, vyama vingine visipoleta mtu wao, basi wewe unahesabiwa umekuwa mbunge, umechaguliwa bila kupinga. Sheria ya sasa inasema hata ukiteuliwa na akakosa mpinzani, utaenda kwenye kituo utapiga kura ya ndio au hapana. Kwa hiyo hakuna mtu kufanya mpango hivi unasema huyu wa Chadema yuko wapi, mimi nimnunue. Mpaka na yeye agombee. Hakuna kupita bila mabadiliko. Hayo nayowaeleza yamefanyika katika sheria na madai haya yalikuwa ya kwao. Swala lingine, tumeruhusiwa wafungwa kupiga kura, jambo kubwa ambalo halijatokea tangu huru. Kama wewe uko jela lakini kifungo chako kama cha miezi 6 hivi, unapewa kadi ya kupigia nini na unaandikishwa, na wameshaandikishwa wafungwa kupiga kura. Pendekezo gumu, lakini liko katika mabadiliko. Wakati swala lingine la nne ni masharti ya kupanga mahali popote ambapo unaweza ukawa msimamizi. Wagombea sasa wanaweza kuwekewa pingamizi na mpiga kura yoyote. Mwanzoni sheria ilikuwa inasema wale wagombea tu ndio wanaweza kuweka pingamizi. Sasa wewe mradi umejiandikisha unaweza kuweka pingamizi. Watendaji wa vituo vya kupigia kura sasa watakuwa wanatangaziwa na wanaomba, na tume inawakataa, inawasaili na kadhalika. Hayo ndiyo yalikuwa madai. Watendaji wa vituo vya kupigia kura sio waajiriwa wa serikali, ila watakuwa wanatangazwa halafu wanaajiriwa na tume. Wajumbe wa tume na wenyewe wamefanyiwa mabadiliko. Kamati ya usaili inaundwa. Zamani rais alikuwa anaweza kusema wewe utakuwa mjumbe wa tume na wewe na wewe. Sheria hii inasema hapana, lazima iwepo sheria, kanuni imewekwa ya tume ya usaili, yani kamati ya usaili ambayo inaongozwa na jaji mkuu wa Tanzania kama mwenyekiti, jaji mkuu wa Zanzibar kama makamu, na jaji na mwenyekiti wa kamati wa bodi wa nini wa chombo kinaitwa cha nini haki za binadamu na utawala bora, yeye na makamu wake wanakuwepo. Na kama wote ni wanaume, rais atateua mwanamke mmoja kuwaongezea ili kubalance jinsia. Hayo yamefanywa kwa sheria, na kamati hiyo ya usaili imeanzishwa kwa sheria, na kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akasema sheria hawa watu hawafai. Jaji mkuu wa Zanzibar, jaji mkuu wa Tanzania hawezi kufukuzwa na rais ujaji mkuu, hata kama rais akimchukia. Ukishateuliwa kuwa jaji unakuwa jaji. Ukitaka ukikosea, rais anaunda tume ya kukuchunguza, lakini wajumbe wa tume wanatoka hapa na nje ya nchi, ili kuonyesha kwamba mamlaka ya mahakama ni huru. Sasa wewe unasema na jaji mkuu humwamini. Sasa unaamini nani? Hata mimi sielewi. Unaamini mizimu? Maana haieleweki. Jaji mkuu dunia nzima wanachaguliwa, wanateuliwa na rais. Hata majaji wa mahakama ya rufani au mahakama Supreme Court ya Amerika wanachaguliwa na rais. Wa Waingereza wale sijui, lakini nadhani wanachaguliwa na malkia, na malkia ndio mkuu wa nchi. Sisi hapa rais ana vyeo vitatu: ni mkuu wa nchi, ni mkuu wa serikali, na vile vile ni amiri jeshi mkuu. Uingereza amiri jeshi mkuu ni malkia na ndio mkuu wa nchi. Waziri mkuu ndio mkuu wa serikali. Lakini bado ni hayo hayo.
Sasa hatuwezi kuyachukua ya Uingereza yote kama yalivyo tukayaleta kwetu. Na tumesema hao watu lazima wawe watu wa kuzaliwa hapa, wanaoingia kwenye ile kamati ya usaili. Wawe raia wa kuzaliwa, waaminifu, wawe na uzoefu katika uongozi na utawala. Swala la saba, utaratibu wa kuwaondoa wajumbe kwenye hiyo tume ya uchaguzi. Hakuna rais hata kuwa na mamlaka ya kuondoa mjumbe kwenye tume, isipokuwa anaweza akaunda tume ya kuchunguza mjumbe ambaye amefanya makosa. Na huyo uchunguzi lazima utahusisha jaji wa mahakama ya rufani. Sasa mambo haya yote yamefanywa. Mkurugenzi wa uchaguzi lazima atachaguliwa na kuteuliwa, lakini anapendekezwa na tume yenyewe, alafu rais anathibitisha. Haya mambo yote hayo ambayo nimeyasema ndiyo yako katika mabadiliko ya sheria zile ambazo nimezisema, ambayo waliyadai wao na bunge limeyapitisha. Sasa wanasema bila mabadiliko hamna uchaguzi. Na sisi tunauliza mabadiliko yapi tena? Tumebadili sasa, kwa tunabadili kila wiki. Hilo moja. Lakini vile vile tunajiuliza maswali. Tunamsikia kiongozi mmoja anasema watu wasijiandikishe, eti wanajiandikisha ili iweje? Na waandishi wa habari na nyinyi leo na mimi nauliza, wasijiandikishe ili iweje? Na bahati nzuri watu wanaojiandikisha wamepuuza huo wito. Dar es Salaam sasa wanajiandikisha. Hiyo ni ushahidi ya kwamba hakuna uwezekano wa kuzuia uchaguzi. Na kama mtu anajaribu kuleta ghasia, kuvunja amani, mimi Stephen Wasira sina uwezo wa kumzuia, lakini dola itamzuia. Maana dola kwa mujibu wa katiba imepewa kazi ya kuhakikisha amani ipo. Sasa usiniulize dola ndio nani, dola ndio dola. Kwa hiyo wasije wakatafuta kisingizio dola itakapowaambia wewe unafanya fujo, eti waseme watakimbilia Ulaya kwenda kusema hapa sisi hapa kaliki. Ah bwana, hata Ulaya na sisi tunaweza kwenda tukawaambia wazungu hawa hawaeleweki. Maana Ulaya hata nauli tunayo na Kiingereza tunakijua, tutaenda tutasema nao. Ndugu wananchi, baada ya maelezo hayo, sasa sisi Chama cha Mapinduzi tunasemaje? Sisi Chama cha Mapinduzi tumejiandaa na maandalizi yanaendelea, kwa sababu tuna hakika uchaguzi utakuwepo na sisi tutagombea viti vyote, udiwani, ubunge na urais. Kwa upande wa rais tayari tumeshapata na mgombea. Wenzetu wakati tunapata mgombea wao walikuwa Dar es Salaam pale wanatukanana. Na sijui kama bado wamemaliza kazi ya kutukanana. Kama wamemaliza, tunawashauri sasa watafute mgombea. Tunawangoja. Sisi tuna mgombea anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kazi yetu ya kuwashinda ni hakika. Lakini hatuwazuii kwamba wakatae kugombea. Kukataa kugombea ni kuweka mpira kwapani. Na timu inayoweka mpira kwapani huwa imeogopa mashindano. Tunawakaribisha. Kwa hiyo katika mkutano wetu maalum tuliofanya Dar es Salaam, ni Dodoma, tumemteua Dr. Samia Suluhu Hassan awe mgombea wa chama chetu na Dr. Nchimbi ambaye amekulia hapa Mbeya awe mgombea mwenza. Hapo vipi?
Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo tumemaliza. Kwa upande wa wabunge na madiwani tumefanya mabadiliko kidogo, kwa sababu tunataka tupate watu wanaokubaliwa katika majimbo na katika kata. Kwa hiyo tumeweka utaratibu, tumeongeza wapiga kura wa maoni. Nilikuwa namuuliza mtu mmoja, ananiambia kwenye jimbo la Rungwe, Mbeya vijijini, sasa wapiga kura walikuwa 600, sasa wamekuwa 26,000. Sasa kama wewe huna namna nyingine ya kushinda isipokuwa kuhonga hela, basi hebu jaribu 26,000. Maana hata ukiwapa shilingi moja moja ni 26,000. Ukiwapa 10,000 kumi inakuwa ngapi? Ukiwapa laki moja moja inakuwa bilioni 2 na 400 milioni. Utauza parachichi zitaisha, utauza ardhi, mpaka utajiuza wewe mwenyewe. Sisi chama chetu kinapinga rushwa za namna hiyo. Kwa hiyo tumeweka mazingira yale kwa sababu tunataka watu watakaochaguliwa watokane na watu wenyewe, ili wakiteuliwa, akitangazwa, wapiga kura waseme huyo sawa sawa. Hapo mnasemaje wananchi? Kwa hiyo tumefanya hiyo kazi, tumemaliza. Sasa kilichobakia ni kujipanga vizuri, tupate wagombea katika kata ambao watagombea wingi. Akitateua watatu wataenda kupigiwa kura, atakayeshinda kama hana dhambi tutamchukua. Kwenye wabunge tutapata watatu kila jimbo, tutawarudisha kutoka kamati kuu, watakuja. Kama hawana dhambi watapigia atakayeshinda, tunamchukua. Hao ndio watakaokuwa, na hivyo ndivyo tulivyoamua hali iwe. Sasa ndugu wananchi wa Mbeya, nataka nimalize, niwaulize, ni wangapi wanakubaliana kwamba uchaguzi lazima uwepo? Na wale wanaosema wanakuja Mbeya eti kuanzisha operesheni ya kuzuia uchaguzi, na wapa swali moja tu muwaulize, mnatumia mbinu gani ambazo zitahakikisha zinatekelezwa bila kuvunja amani? Zipi? Hilo swali la pili. Swali la tatu, ni wangapi mnakubaliana na uamuzi wa chama chetu wa kupendekeza kwa wananchi jina la Rais Samia Suluhu Hassan? Baada ya mikono hiyo sasa nawauliza, Samia Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan tano. Na kauli mbiu yenyewe itakayokuja kutumika wakati wa uchaguzi inasema kazi ni utu, nasonga mbele. Kazi ni utu na tunasonga mbele.
Hii ni K News habari.